Wanasema kwamba Joti ni baba yetu.
Yes,
Yani kutokana na Yes, kutokana na appearance zetu zinafanana.
ni baba yetu.
Yani ukiangalia.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
PTV Tanzania pamoja na Blitz ambao siku ya leo tukiwa tuko Mlimani City katika uzinduzi wa filamu ama tamthilia unaweza kusema hivyo ama series ambayo inaitwa Jua Kali. Na hapa nimekutana na moja kati ya wasanii ambao pia wamehudhuria katika siku ya leo. Ukiangalia ni mapacha hapa, wamependeza kiasi hiki, sale sale maua asiyejua kuchagua.
Yes.
Niko na African Twins, habari zenu?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Poa.
Mmependeza.
Asante.
Okay. Mnaizungumzaje siku hii ya leo katika series ambayo imezinduliwa hapa Mlimani City ya Jua Kali?
Okay. Kwa kuanza tu niseme kwamba ni siku nzuri sana kwa wote walioshiriki, lakini pia kwa wale ambao hawajashiriki, kwa sababu wamepata nafasi ya kuweza kuona kazi nzuri kutokea kwao producers, lakini pia tumeinspiriwa, yani tumekuwa inspired kufanya vitu vizuri kutoka kwao. Kwa hiyo ni siku nzuri kwetu sisi ambao hatujashiriki na kwa walioshiriki pia.
Okay. Kitu gani tofauti ambao mmekiona kwenye hii tamthilia ya Jua Kali?
Tukianzia pazia kwanza, tamthilia ya kwanza, ni tamthilia nzuri, ni tamthilia ambayo it's all about youth, vijana. Kwa hiyo vijana ndio damu zinachemka. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo ime base sana kwenye vijana, which means is very good kwa sababu vijana wengi tunafuatilia vitu na tunapenda vitu vizuri. Yes. Na tukirudi kwenye Jua Kali, ni tamthilia nzuri sana pia, na hiyo pia ni tamthilia nzuri.
Wamefanya vizuri sana.
Wamefanya vizuri sana, sana, sana.
Yani wametengeneza kitu ambacho watu hatukukitegemea. Yes, kwa hiyo wote wamefanya kazi nzuri. Panzia imefanya vizuri, Jua Kali imefanya vizuri, Lea Ramata kafanya vizuri, Isika Samuel kafanya vizuri. Kwa hiyo wote mimi ni huyu ni dadangu ni kakaangu, siwezi kumpondea mmoja, lazima wote niwape 50-50. Yes, lakini pia kazi inaongea.
Okay. Na nyie tutegemee nini? Maana pia tunahitaji pia tuone kazi zenu, na nyie mnajipanga vipi katika kazi ya sanaa kwa upande wenu pia?
Actually tunamshukuru Mungu 2020 tumefanya kazi nyingi sana na nafikiri wewe ni mmoja wa watu ambao tayari umeziona kazi zetu. Lakini pia tuna plan nyingi sana za kufanya kazi 21.
Yes.
Tuna project zinakuja na Joti pia, lakini pia tuna project zetu binafsi. Tunatamani 21 tuweze kufanikisha series zetu mbili ambazo tayari tumeshaziandika tayari na ziko kwenye process za kushutiwa. Kwa hiyo watu ambao wanatufuatilia, namaanisha mashabiki wa The African Twins 99, basi wakae tayari mkao wa kula, kwa sababu kuna series lakini pia kuna kazi nzuri zinakuja kati yetu na Joti, lakini pia na wasanii wengine ambao wao hawakuwategemea kuwaona.
Okay.
Yes.
Kuna moja kati ya kazi ambayo nilionaga kama tangazo hivi la nafikiri mlikuwa mlifanya na Mwijaku kitu kama hicho, naonaga status muda mwingine. Ile mishia wapi ile na Mwijaku?
Mwijaku. Okay. Let me be honest and speaking from my heart, ile kazi kwa sababu yeye ndo producer, na unapozungumzia producer ina maana ni yeye, yani ndo kila kitu. Kwa hiyo tulianza kufanya kazi naye vizuri kabisa na tukamaliza, lakini nahisi majukumu ndo alimfanya ashindwe kuirelease ile kazi. But najua kazi nzuri ambayo yuko nayo anaweza akaitoa na akaionyesha jamii kwamba kuna kitu alifanya na The African Twins 99.
Lakini pia mimi napenda kusema kwamba katika kazi nzuri ambazo tushawahi kufanya na katika kazi ambazo zikija zikatoka zinaweza kuweka historia kubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, ni kazi moja hapo ambayo tumefanya na Mwijaku. Yaani ile kazi natamani leo kesho itoke. Natamani leo kesho itoke, lakini producer ndo mwenye kazi yake mkononi. Kwa hiyo yeye ndo hataamua lini anaamua kuiachia Watanzania waweze kuiona. Na sisi tunamwombea kwa Mungu majukumu yapungue. Yes, tunamtakia kila la heri.
Okay. Na hiyo kazi mlicheza husika gani? Labda Mwijaku alicheza husika gani na nyie husika gani?
Sa Mwijaku,
Okay. Mwijaku tulicheza naye kama sisi tulikuwa wadogo zake ambao tumemaliza form 6 tumekuja nyumbani kwake. Yeye alikuwa kama anko yetu. Kwa hiyo sisi tumekuja pale tukawa tunamsumbua, wanaume wakawa wanachanganyikiwa. Yes, yani kuna Kuna a lot of stuffs ambazo zimetokea kwenye hiyo series ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo tuna expect kwamba ikitoka, if God wishes, itatusogeza kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Turudi tena pia kwa upande wa Joti. Mara nyingi pia nimejaribu kuona klipu zenu ambazo mmefanya na Joti. Joti ni mmoja kati ya msanii mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana na amekuwa interested na watu wengi sana. Nyie connection yenu na Joti hapa imekuwaje mpaka mkajikuta mmekuja kufanya kazi pamoja? Maana Joti kumuona kufanya kazi na mtu hivi ama kuhusisha kuna mtu fulani, kuna vitu ambavyo ameviona kwenu, vitu gani ambavyo alivutiwa navyo?
Naomba hili niliongee kabla sijamaliza, kabla sijasahau. Kwanza watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba Joti ni baba yetu.
Yes, ni baba yetu.
Yaani kutokana na yes, kutokana na appearance zetu zinafanana.
Ni baba yetu.
Yaani ukiangalia wafupi wafupi,
Ni baba yetu.
Yeah.
sura zetu ndefu, sura zetu ndefu.
Ndio.
Yaani tunafanana fanana kidogo.
Ni baba yetu.
Actually ni baba yetu kwa sababu ametusaidia sana. Yaani ni mtu ambaye ametupush na yeye ame play part yake kuhakikisha The African Twins tunafika pale. Japokuwa kuna watu wengi ambao wanatusupport kama Isike Samuel, Lamata pia, maproducer wa hizi kazi mbili.
Yeah.
Aziz Mohamed ambaye pia yeye anatusapoti kwenye career yetu, lakini pia kwa sababu tukiangalia kwenye upande mwingine The African Twins 99 ni wajasiriamali, tuna sabuni zetu, tuna supply, tuna produce na kusupply liquid soap kwenye different offices.
Yes, Aziz Muhammad, wako wengi, yes.
Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ni mmoja ambaye anatusupport 100% kwenye kupush mteja wetu, kwenye kupush kile ambacho tunakifanya.
Mteja wetu.
Kwa hiyo ni hivyo,
Swali lako lilikuwa linasemaje vile? Maana tumetoka nje ya mada kabisa.
Connection na Joti ilikuwaje mpaka mkaingia kufanya kazi pamoja?
Sawa, unajua sisi ni mapacha lakini tunategemeana sana kwenye mawazo, tunategemeana sana kwenye kazi, kwenye kupush vitu pia.
kwenye kupush vitu viende. Yes,
Sisi ni wawili lakini ikifika kwenye issue ya kufanya maamuzi waga tunakuwa wakali sana. Yaani unaweza ukaona mbona kama sio mapacha, umeelewa? Tunabadilikiana kabisa. Tulikutana na Joti kama masiala, na speaking from my heart, huyu bibie ndo alikuwa mtu mmoja kusema kwamba yes, tunaweza tukafanya kitu na huyu mtu, umeelewa? Tulikutana naye, nakumbuka ilikuwa ni State of Art kwa Kwisa.
kwa Kwisa Mzee Mkavu
Tulikutana naye kama siala, tukaongea naye. Sasa sisi hatukujua kama yeye atalichukulia serious hivyo swala la kufanya kazi pamoja. Tukakaa kama one week, akatupigia simu yeye mwenyewe. Akasema, twins wanangu, nataka sabuni, nataka mje tufanye kazi. Sasa sisi tukawa tuko like, tunaenda kufanya kazi gani na Joti? Unaelewa? Kwa sababu akikaa dakika mbili mnacheka, akikaa dakika mbili mnacheka, tunafanya naye kazi gani? Hivyo kwa hiyo ilivyofika baada ya hiyo one week tukatoka tukaenda, akatungisha sabuni, lakini pia ndo mwanzo wa kazi yetu sisi ilipoanzia hapo. Yaani mwanzo wa ukaribu wetu wa sisi na Joti. Japokuwa watu wengi sana wanajiuliza imekuwaje mpaka mnafanya kazi na Joti. Unajua Joti sitaki kumzungumzia sana, ila ni msanii ambaye si umeona kama leo kwenye event hayupo.
Ndio.
Yaani ni adimu sana, yani sio ile pap pap huwezi kumuona kirahisi rahisi. Kwa hiyo mpaka unakutana naye, mnafanya naye kazi, amechagua kazi, yes.
mnafanya naye kazi, amechagua kufanya na wewe kazi, yani you are very luck, yani you have a good luck, umeelewa? So kila mtu anapata nafasi ya kufanya kazi na mtu. Unaweza kupata nafasi ya kufanya kazi na wasanii, sorry kwa kutumia hii lugha, wasanii cheap cheap, yani msanii ambaye haji brand na vitu vingine, lakini unafanya kazi na msanii mkubwa ambaye anajua thamani yake, anajua kazi zake ambazo anafanya, tayari ana fan base kubwa, anafanya matangazo mengi. Yani kufanya naye kazi tu ametupush na ni msaada mkubwa sana kwetu.
Kwa sababu kile kidude tu cha kwanza ambacho tumefanya naye alivyopost, tuliona mwitikio wa watu wengi sana, na yeye alituambia dogo zangu, mimi acha niwasaidie kwa nafasi yangu.
Ilitokea hii ni testimony. Ilitokea mpaka tukataka kununuliwa yani mpaka tukataka kununuliwa vinywaji. Kuna sehemu tulikuwa tumeenda kurefresh, akatokea mtu, mnanichanganya, yote kama alivyosema, mnanichanganya.
Yeah.
Akamwambia mhudumu, akamwambia wape, waletee bucket, waletee bucket, waletee bucket. Sasa sisi sio wapenzi wa hatutumii.
Yeah.
Kwa hiyo tukajikuta tunaviacha, ila tungekuwa na mtu ambaye anakunywa,
Tukajikuta tunaviacha tu. Angefaidi sana.
tungembeba sana siku hiyo.
Kwa hiyo tunafurahi, tuna enjoy kufanya naye kazi, lakini pia ni mtu mzuri sana kwetu, anatusupport, anapost.
Tunafanya kazi vizuri. Yes, tunashukuru Mungu kwa hiyo bahati ambayo tumeipata, kwa sababu Tanzania kuna mapacha wengi. Kuna taasisi nyingi sana za mapacha ambazo mimi nazijua zina mapacha kibao wa kike, tena wana mionekano mizuri kuliko hata sisi. Umeelewa? Lakini sisi ni kina nani tumepata nafasi ya kufanya kazi na Joti? Sisi ni kina nani? Tuna project nyingi sana ambazo tunafanya tena na watu wakubwa sana, ambazo tuna imani 2021 zikitoka basi tutafika pakubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo nafasi pia.
Okay. Labda hapa mkubwa nani hapa kati yenu?
Otea.
Mkubwa wewe anaongea wewe.
Wacha kwanza Otea. Si mkubwa mimi.
Eh?
Mimi ndo
Mkubwa wewe? Okay.
Ngoja kuna maswali ni changamoto zipi mnazokumbana nazo pale mnapokuwa mnafanya kazi na Joti?
Joti ni anachekesha jamani.
Yani yule hapana.
Yaani yule, naomba niongee hiki kitu. Unajua kuna watu wanaigiza, umeelewa?
Ile sio talent, yale ni maisha yake.
Kuna watu ni wanaigiza, unajua ile? Yaani mtu ukipiga action ni anaigiza. Lakini Joti ni aigiza, Joti ni yale ni maisha yake. Yaani kuchekesha ni maisha yake. Kwa hiyo unakuta sometimes anaweza akafanya kitu, kuna siku ni alituchekesha mpaka sauti ilimkauka, unajua ile?
Ilikauka kabisa yani.
Yaani ilikuwa kama sema sasa tunashutije? Na kumbuka kuna tangazo moja tumefanya la Munila Stylish. Tumefanya tangazo, huyu sauti yake ilikuwa imekauka. Jana yake tumetoka, yani tunashuti ni anachekesha, yani anaweza tukashuka hapa bana akaanza akacheza tu, unajua? Yaani ni mtu fulani
Au akawa anaingia benki akawa anatembea kwa naniliu kwa zena benki, unaweza ukaingia kwa watembea hivi kweli, like serious?
mgongo.
Hapana, yule amenichosha.
Kwa sisi tunafurahi sana, yani changamoto hazipo ila sisi tunafurahi. Yaani akikupigia simu kwamba leo tunaingia production. Yaani I feel like yes, kwa leo naenda kucheka, leo naenda kufurahi, naenda kufanya kazi.
Unaenda kuongeza siku za kuishi.
Naenda kuongeza siku za kuishi. Ni anachekesha sana yule kaka kwa kweli.
Tumezungumza vitu vingi sana. Nyinyi ni mapacha. Vipi kuhusu mahusiano yenu?
Yes, of course yes, unaweza kuwa, kwani mimi si mwanamke? Naweza kuwa kwenye mahusiano, naweza kuwa kwenye mahusiano. Au wewe swali lako ulitaka ulielekeze.
Nyinyi ni mapacha, mnaambiana kwamba mimi tayari nipo na
Kuambiana lazima kwa sababu sisi ni wanawake.
Yani subiri. Mahusiano yanaanza from the scratch. Yani from the scratch.
Upe ubuyu.
Ananiambia bwana, mimi kuna jamaa simuelewi. Yani from the scratch lazima mimi nitajua. Yani ataniambia kwamba kuna mtu yule jamaa anaona ananizingua, analeta mambo ya ajabu. Akimtongoza ataniambia each and everything. Sitaki kuongea.
Kwa hiyo mnaambiana.
Sisi tunaambiana yani tunaambiana bwana yule jamaa, umeona yule jamaa yule?
Arusha mistari.
Yule jamaa karusha mistari. Sasa hivi nimkubalie au nimpige pige kona? So wakituambia hizo habari, akinishauri kwamba huyu hafai, huyu anafaa, mimi nachukua kwa sababu unajua huyu mimi nashare naye vitu vingi sana. Yaani nashare naye vitu vingi ambavyo watu mwingine wanasema hadi hichi mnashare, lakini sio mwanaume. Kwa hiyo ushauri pia namuombaga. Yes.
Sawa sawa.
That.
Mlishawahi kugombana?
Kugombana zamani ndio tulikuwa tunapigana. Yaani tushakupigana mpaka tukachafuana, yani tukatatuana, unajua ile makofi makofi. Lakini sasa hivi kupigana kwetu sisi kunakuja bwana, tunataka tuingize milioni 2. Mimi nataka niingize milioni 2, nataka niingize milioni 2. Tunaingizaje milioni 2? Oh, mimi siwezi, usilete habari za kihizo, unajua yani hapo ndo tumegombana, unajua ile. Lazima tupate hela kiasi hichi na kiasi hichi na kiasi hichi.
Kwa ajili ya hichi na hichi na hichi
Yani kwa ajili ya hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ugomvi wetu sisi ni wa kufight kufanya maendeleo. Ugomvi wetu sisi ni kwamba kwa wiki tumeingiza shilingi ngapi ya sabuni? Umeingiza shilingi ngapi?
kwenye kampuni yetu, yes.
Nimeingiza 20,000. Kwa nini umeingiza 20,000? Kwa nini unakubali kuingiza shilingi 20,000? Kwa hiyo huo ndio ugomvi wetu sisi wa kupambania pesa. Yaani ukitukuta tunagombana, unajua tunagombana labda story labda yako mbaya, story yangu nzuri, rekebisha hichi, rekebisha hichi, sabuni zimeendaje, umepata kiasi gani cha pesa, dili limeingia hela, inabidi tuingize kiasi fulani.
Tena kwenye hela.
Huo ndio ugomvi wetu. Lakini tunagombanaga sana kwa maneno. Sasa hivi hatupigani. Sisi tumeelewa, yani kushikana kupigana no. Hatupigani kabisa. Ila ni maneno tu tunaongea, yani like umemaliza maisha.
Shukrani sana kwa muda wenu.
Aisee, tunashukuru sana.
Sawa. Naomba mnipigie jingo hii kwa pamoja kwamba
Wanasema kwamba Joti ni baba yetu.
Yes, ni baba yetu.
Yani kutokana na yes, kutokana na appearance zetu zinafanana.
Ni baba yetu.
Yani ukiangalia.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.